Ya hivi naona ndarudia kwanza ku AS Kigali, sababu mbele ya kwenda mbele ya hii matatizo nilikuwa kule Ghana Asante Kotoko na AS Kigali, naona walikuwa wako na shida yangu, hawakuelewana vizuri na Asante Kotoko.
Ndio. Salama ndugu mtazamaji wa Black TV, nakwambia hii ni Black TV ya TV inakusaidia kuona habari za aina tofauti hapa Burundi zenye zitakusaidia kufurahi. Sasa hivi tunapokea mchezaji wa A.S de Kigali, si ndio? A.S de Kigali ni Pierrot KWIZERA, uko vipi?
Safi, niko poa, nashukuru Mungu.
Mnamaliza kucheza mechi sasa hivi lakini mmefungwa 2-0. Umeonaje?
Ya tumefungwa 1-0 nawaza ya. Kwa sisi naona kama ni macha mikali, tuko unaona kama tulikuwa tunamaliza masiku na kwa hii tatizo ya magonjwa ya corona sa imetukuta tuko hapa Bujumbura, inatakiwa tubaki tuko en forme, tunafanya mazoezi. Kwetu hatuangalii sana kufungwa, tunaangalia kwanza performance ya kila mtu. Juu tunamaliza masiku hatuchezi, inatakiwa tufanye mazoezi turudishe forme kama kawaida.
Mnatakiwa kurudisha forme kama kawaida. Sasa hii mechi wewe inakusaidiaje au inasaidiaje timu yako ya A.S de Kigali?
Ya kwangu mimi nanisaidia sana sababu nilikuwa namaliza miezi 4 natoka nilikuwa kwenye majeruhi, nilikuwa na shoki. Ça fait maintenant 4 mois nilikuwa sichezi kutokana na problème nilikuwa nayo ya shoki. Na kama hivi ndio naona kama naanza kurudisha forme kidogo kutokana na mazoezi nilikuwa nafanya. Mungu akisaidia hii tatizo ya corona ikiisha, na najua nitakuwa nishakuwa en forme.
Hivi uko na imani ya kucheza hii coronavirus ikiisha pale Rwanda utarudia kucheza mwa ile timu ya A.S de Kigali au kuna timu zingine ziko zinakufuatilia?
Ya hivi naona ndarudia kwanza ku AS Kigali, sababu mbele ya kwenda mbele ya hii matatizo nilikuwa kule Ghana Asante Kotoko na AS Kigali, naona walikuwa wako na shida yangu, hawakuelewana vizuri na Asante Kotoko.
Ndio.
Hivi inabidi nirudie nicheze kwa sababu wanataka nirudie nicheze, wako kwenye mashindano ya Coupe de la Paix.
Ndio.
Championnat tushapoteza, hatuna espoir ya kutoka wa kwanza au wa pili. Ya nguvu zote tunazitia kwenye Coupe de la Paix, ndio maana natakiwa nirudie kwanza Rwanda nicheze championnat, kisha ndio ndaondoka.
Ujumbe gani unaweza kumpa mwenye mshabiki wa A.S de Kigali au mwenye anafuatilia A.S de Kigali wakati huko unacheza hapa Burundi?
Ya ujumbe unaweza wapa, cha kwanza wafurahi nishapona.
Ulishapona.
Ya ndio cha muhimu, nishapona.
Ndio.
Mungu asaidie tu matatizo yote isha, nakuja kufanya kazi ya AS Kigali. Ya inshallah watafurahi tu.
Utafurahi kabisa.
Ya
Utakuwa Pierrot wa zamani mu Rayon Sport.
kama kawaida ndakuwa Pierrot wa zamani. Ya.
Labda utarudia mu ekipe ya huku Burundi ya taifa utacheza au
Inatokana na uamuzi wa kocha.
na uamuzi wa kocha?
Nikikuwa
Lakini unaona uko tayari.
tayari hapo nakuwa ni uamuzi wa kocha. Kama ataniita hakuna shida. Niko tayari kutumikia nchi yangu.
Tukutakie kila la heri Pierrot.
Asante.
Sawa.